Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Hivyo basi upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei. Kama nilivyosema hapo awali, jamani, leo sipo vizuri, bali naomba tusameheane tu, kwa sababu ni mmoja kati ya vitu ambavyo tunajua binadamu siku zote huwezi kuwa perfect. Hivyo na mimi leo hii sipo vizuri sana, na leo basi nataka nikuletee update inayohusiana na yule msanii hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, ambaye ameweza kufanya nyimbo nzuri ambayo imeweza kutrend sana jana. Lakini pia tukumbuke nyimbo hiyo si ya kwake, bali ni ya Baba Levo. Yeye amefanya kushirikishwa tu na Baba Levo, lakini pia katika nyimbo hiyo ameweza kuitendea haki sana sana sana, kwa sababu Diamond bwana, siku zote tunajua ni mtu ambaye hakoseagi. Hivyo anaposhirikishwa katika ngoma ama anapotoa kitu chake, basi tujue basi kita trendi na kitu hicho kitakuwa kipo vizuri sana. Na hivyo basi tunaona ni kama alivyofanya katika nyimbo hii. Basi tunaona Baba Levo pamoja na Diamond wameweza kuitendea nyimbo hii haki sana, kwa sababu watu wao wote wawili ni watu ambao hawanaga vitu vibovu. Lakini pia tukumbuke nyimbo hiyo ni nyimbo ambayo imeweza kukonga mioyo ya watu wengi sana, na mwisho wa siku mwanadada Zari kutoka kule South Africa pia ameweza kuisikia na pia imeweza kumtachi kwa namna fulani hivyo, kwa sababu mwanadada Zari anaonekana nyimbo hii ameipenda sana, na pia ameweza kuzungumzia juu ya upendo wake katika nyimbo hii, na ameweza kusema kwa namna yake yeye kama yeye imeweza kumtachi, kwa sababu pia na yeye wapo wale watu ambao wanataka kushindana na Zari na wakati wao ni makinda tu. Hivyo basi Zari kama yeye pia ameweza kumpongeza sana Diamond kutokana na ngoma hiyo ambayo yeye pamoja na Baba Levo ameweza kuimba. Lakini pia ameweza kumpongeza Baba Levo kwa sababu Baba Levo amesema wale wote ambao wanataka kushindana na watu hao basi dawa yao ni kuwachapa tu viboko. Basi na Zari pia ameweza kumsifu Baba Levo na kusema kwamba maoni yake hayo ama kitu ambacho Baba Levo ameamua kukifanya kwa watu kama hao ni kuwatandika tu viboko. Basi yeye kama yeye ameweza kumwambia Baba Levo basi ni kitu kizuri sana, na pia ameweza kufurahishwa sana na ameweza kuipenda nyimbo hiyo, na amewapongeza wote wawili ya kwamba wamefanya vizuri sana, na yeye kama yeye ameipokea vizuri na ameipenda sana nyimbo hiyo, kwa sababu wapo watu na wao ambao wanataka kushindana na Zari na wao. So kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba nyimbo hiyo ni favorite song yake, kwa sababu ni nyimbo ambayo anaipenda sana na ni nyimbo ambayo Baba Levo ameweza kuitendea haki, licha ya kwamba Baba Levo tunajua ni mwanaume ama ni msanii ambaye ana vituko vingi vingi sana, lakini pia katika nyimbo hiyo ameweza kuleta comedian, lakini comedian huo pia umeweza kufikisha ujumbe kwa jamii, hali ya kwamba amesema wale wote ambao wanajifanya wao hawawezi kushuka, basi kama hawataweza kushuka kiustaarabu wataweza kushushwa na viboko, kwa maana ya kwamba watachapwa mpaka washuke, kwa sababu siku zote huwezi kutokuwa na nidhamu kwa mkubwa wako, nikimaanisha ya kwamba wewe ni kinda. Kwa nini unakuwa huna nidhamu kwa wale watu ambao ni wakubwa wako, na hali ya kwamba wewe ni kinda tu? Basi Baba Levo akiweza kusema kwamba yeye kwake yeye atawashusha kwa viboko. Lakini pia Diamond ameweza kusema baadhi ya maneno pale ya kwamba yeye kama yeye hawezi kushindanishwa na mtu yoyote, na mwisho wa siku atawashusha wale wote ambao yeye kama yeye ana. So kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba nyimbo ya Shusha kwake yeye ni favorite song yake, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina maudhui ambayo mtu ambaye anajielewa atakuwa amepata kitu na atakuwa pia amejifunza kitu, kwa sababu nyimbo hiyo inajieleza hali halisi ya vitu ambavyo watu wanajaribu kushindanishwa navyo. Na mwisho wa siku pia mwanadada Zari ameweza kuikubali nyimbo hiyo sana, lakini pia ameweza kusema ya kwamba kwa wale watu ambao wanajifanya wao hawawezi kushuka kwa maneno, basi watashushwa kwa viboko, kwa sababu Baba Levo ameshasema ya kwamba yeye kama yeye haongeagi sana, na Kama haongeagi sana, yeye anaenda na vitendo, na mwisho wa siku atakuja kuwatandika na viboko, kwa sababu watu wengine wanajifanya wao ni watu ambao hawaelewagi na ni watu ambao hawanaga heshima kwa wakubwa wao, na kuwakuta wanatukana, wanajiropokea maneno ambayo hayana maana, hali ya kwamba wamesahau walipotokea na sasa hivi kujikuta ni watu ambao ni wakubwa. So mwanadada Zari bwana ameweza kujaribu kuimba nyimbo ya Shusha ambayo ni featuring ya Diamond pamoja na Baba Levo. Nyimbo hiyo ambayo kwa sasa hivi ndio favorite song yake, ambayo mwanadada Zari ameamua kufunguka na kusema kwamba nyimbo hiyo anaipenda sana na nyimbo ambayo imeweza kufanyiwa ama kutendewa haki zaidi, kwa sababu wahusika wote ambao wamejaribu kucheza katika nyimbo hiyo ama kuimba katika nyimbo hiyo ni wahusika ambao wanaweza sana na hawakoseagi, na pia wamejaribu kufanya kile kitu ambacho kwao wamehisi kweli watakuwa wamefikisha ujumbe kwa jamii ama watakuwa wamefikisha ujumbe kwa wale wahusika wakuu ambao wanajifanya wao ni makinda, hali ya kwamba ambao wanajifanya wao ni simba, hali ya kwamba wao ni makinda tu. Na siku zote unaambiwaje, unatakiwa uwe na heshima kwa wakubwa zako. Basi kama huna heshima kwa wakubwa zako na umeshapewa onyo, basi kinachofuata sasa hivi ni viboko, kama alivyosema Baba Levo ya kwamba atawachapa wale wote ambao hawana heshima na wamesahau kule walikotokea. So kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba nyimbo ya msanii Diamond pamoja na msanii Baba Levo, nikimaanisha ile featuring ya Baba Levo na Diamond ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, ni nyimbo pendwa sana ya mwanadada Zari, na ndio maana yeye kama yeye ameamua kuicheza, na licha ya kuicheza tu bali ni nyimbo ambayo anaipenda sasa hivi, ni favorite song yake kwa sasa hivi, kwa sababu ni nyimbo ambayo kwake yeye anahisi na yeye pia imemgusa kwa namna fulani hivi. Maana kuna wale watu pia ambao wanashindanishwa na Zari, kuna wale watu ambao wanataka wafanane na Zari, hali ya kwamba wao ni makinda tu, bali si masimba ama si Zari kama alivyokuwa Zari the Boss Lady. Hivyo basi mwisho wa siku mwanadada Zari akaikuta ameikubali sana nyimbo hiyo, kwa sababu ni nyimbo ambayo kwake yeye pia ina maudhui ambayo yanamgusa hata yeye, na pia ni nyimbo ambayo anaipenda sana kwa sababu Diamond pamoja na Baba Levo ameweza kuitendea haki sana hiyo nyimbo. Mtazamaji wangu, unachotakiwa wewe kama wewe ni kutoa maoni yako, nikimaanisha drop comment yako hapo kutokana na update hizi ambazo mie kama mie nimekuletea. Lakini pia usisahau ya kwamba ulikuwa na mie mtangazaji wako Miss J. Kama nilivyokuambia hapo awali, mambo yalikuwa si mazuri sana kutokana na hali ambayo mimi ninayo, kwa maana ya kwamba sipo vizuri sana kiafya, lakini kile ambacho mimi nimejaribu kukuletea hapo ndio tunachotakiwa kukitolea maoni, kwa maana ya kwamba una maoni gani kutokana na drop zote, kutokana na update zote ambazo mie nimekuletea hapo.